Lakini nikwambia kwamba atakuwa na Hakim bin Juma, miongoni mwa waigizaji wazuri sana kwenye generation hii ambayo tuko nayo right now, na tuko nayo humu ndani. Bila shaka unatamani kusikia mengi sana kutoka kwake. Ajiintroduce kwanza ni nani, kwa sababu kuna mtu labda anakuangalia for the very first time. Huyu jamaa nani tena yule pale, sijapata jina lake vizuri, so introduce yourself.
Kweli. Mi naitwa Hakim bin Juma, ni mwigizaji lakini pia ni mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume mwaka 2023-24. Yeah, that's me.
Kwa hiyo ina maana wewe ndo unaishikilia ile title ya mwigizaji bora.
Mpaka sasa hivi ile title bado inazunguka kwenye kiwiliwili changu, kila kona naokata nazunguka nayo.
Speaking of tuzo, leo kuna nominations za tuzo za muziki TMA zimetolewa zile, na watu wamekuwa nominated kwenye baadhi ya vipengele na nini. Wengine sasa wameamua kujitoa, wanasema kuna masuala ya unafiki humu ndani. Umeona Rayvanny ameamua kujitoa kwenye hicho kinyang'anyiro. Binafsi wewe kwako, mtu anapojitoa kwenye tuzo, kwa sababu ushakuwa nominated na umeshinda tuzo pia ya mwigizaji bora, inaleta picha gani?
Yeah.
Inatafsiri nini? Ni sawa mtu kufanya maamuzi hayo au?
Au unajua bwana, ukiona mpaka mtu anajitoa basi pengine labda kuna vitu ambavyo yeye kwa upande wake ameona sio vizuri wala hajavutiwa navyo kwa jinsi ambavyo vinaendeshwa. Lakini hiyo kujitoa moja kwa moja kwanza haileti picha nzuri kwa watu ambao wameandaa hilo tukio. Hasa tuzo kubwa kama hizo ni tuzo ambazo tunazitambua sana hapa kwetu Tanzania. Sio tuzo za kishikaji, ni tuzo ambazo zinatambulika sana na ukubwa wake unajulikana. Lakini kama msanii ameamua kujitoa, tafsiri yake ni kwamba hayo ni maamuzi yake na hakuna ambaye anaweza kumpangia kwa sababu usanii ni wa kwake yeye. Kwa hiyo kama akiwepo kwenye tuzo na angefanikiwa kuipata ilikuwa ni kwa ajili yake yeye, na kama ameamua kujitoa basi kuna wengine watakaa kwenye nafasi ambayo yeye ametoka.
So do you think kuna hizo mambo kwenye hizo tuzo zetu, labda kuna mambo ya fitna fitna?
Mi siamini sana hizo mambo. Mi naamini kwenye uwezo wa mtu. Hasa ukija kwenye career yangu mimi ya uigizaji. Unajua vitu vikiwa vinafanyika, anaona, watu wanaona, mashabiki wanaona ukubwa wa kile ambacho unakifanya na kile ambacho kimekufanya wewe uingie kwenye ushindani. Kwa hiyo kama kuna hizo story, basi watu wengi wataferi kwa sababu itakuwa ni miayusho. Ila mi I don't trust that. Mi naamini kwenye uwezo wa mtu, performance, hasa kwenye uigizaji, lakini kwenye music pia naamini mtu akiwa anafanya vizuri, wa Tanzania tunajua ngoma zake tunazisikia maklabu hivyo, kwenye vituo vya redio. Kwa hiyo uzuri wa kitu haufichiki. Yeah.
So speaking of club, na umezungumzia masuala ya club na nini, ngoma zinalia sana. Ngoma gani ambayo kwako ina rotate sana sasa hivi kwenye akili yako, kwenye kichwa chako yani?
Mimi niseme tu ukweli, mimi sio mtu sana wa klabu, lakini ngoma ambayo mimi nasikilizaga sana music sometimes, nasikilizaga sana yeah. Kuna ngoma moja hivi Otile inaitwa Umenipendea Nini. Ile ngoma nimekuwa nikiisikiliza mara kwa mara. Yeah.
Nyimbo fulani hivi za mapenzi mapenzi sana.
Mi mapenzi mengi mimi mwanangu.
Na comment mtaani zinasema bwana Hakim ni mtu wa toto sana yani.
Mapenzi, mi napenda sana mapenzi. Mi ni mtu yani unajua mwanamke akipata bahati ya kuwa na mimi, akikuwa mwanamke wangu, basi mimi ni mtu ambaye nikiwa kwenye mahusiano huwa kwanza huwa nataka heshima kwa mwanamke wangu. Yaani sitaki mwanamke wangu adharaulike au watu wamchukulie ile kawaida. Nataka nimprotect, yani hivyo. Kwa hiyo lazima nijue how she doing, yani lazima ni take care vitu kutokana mimi ndo mwanaume wake.
Oh yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo nikizungumzia mapenzi ambayo mimi niko nayo kwa mwanamke ni upendo wa kweli. Mimi sipendagi mambo ya miayusho kwa sababu kwenye zile stories za mademu wengi mimi nishatoka huko mwanangu.
Oh yeah.
Mimi nimeanza kuigiza kwenye TV kabisa rasmi ilikuwa 2017. Kwa hiyo hiyo 2017, 18 huko ni kwa mambo ya watoto ndio ile, yani mambo unachanganyikiwa, unajua DM kibao, yani ile kila DM unakaa DM unakagua tu vizuri, lakini nishatoka huko mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa kwenye mahusiano huwa nataka mwanamke wangu enjoy na nionyeshe mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mapenzi sana.
Ah, mtu wa mapenzi. So ina maana stare yako ni mapenzi.
Starehe yangu ni mimi napenda sana kutizama movie.
Sana. Mapenzi kwangu hayawi kama starehe. Mapenzi kwangu ni kitu ambacho kipo, yani kipo kwenye maisha yangu. Yani mimi ni mapenzi.
Ni maisha yako yani. Anacheka. By the way, umekutana na mashabiki zako pia hapa, ni watu ambao pia wanakukubali.
Sawa sawa.
Kuna kitu natamani kumuuliza Hakim, yuko hapa.
I'm here, bro.
Hakim, ni changamoto gani unahisi iliwahi kukukwamisha sana au inakusumbua sana au iliwahi kukusumbua kabla hujafikia hapo ulipofikia sasa hivi?
Naam. Unajua mimi hapa nilipofika, nilianza kuhustle 2013.
Okay.
2013 mimi nilikuwa naishi nyumbani kwetu kwa babangu mkubwa. Mimi nimelelewa na babangu mkubwa Ilala. Kwa hiyo 2013 ile mimi nilikuwa natoka nyumbani kuja Sinza kufanya kuitafuta sanaa hiyo ya uigizaji. Mimi sijakutwa barabarani mwanangu, nikaambiwa da bro wewe ni handsome unaweza kuigiza. Yani wewe tu ukionekana kwa TV unakuwa fresh. Hamna, mimi nimekuja kuitafuta mwenyewe. Nilikuwa natoka nyumbani hiyo 2013 na kuja Sinza, lakini nauli ya kutokea nyumbani kuja Sinza ilikuwa mtihani kwa sababu nilikuwa tu nyumbani naamka tu asubuhi, sina, nilikuwa naamka tu zangu asubuhi, naagizwa dukani nini, kalete unga, kalete hivi, kalete vile, unanielewa sijui.
Una mishe.
Asa mimi babangu pale nyumbani alikuwa akitoka, kwa sababu mimi babangu anashinda msikitini. Babangu mkubwa ni imamu wa msikiti wa mtaa wa Mwanza Ilala pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa alikuwa akitoka nyumbani anamwachia mama pesa pale. Ile pesa kila mtoto atapata shilingi 400 400 kwa ajili ya vitafunwa. Chai inapikwa, mkiamka kila mtu anapewa 400 yake. Sasa ile 400 yangu ya vitafunwa, mimi nilikuwa sinunui vitafunwa. Nachukua zangu chai na mimina, wananiona na mimina chai, naingia chumbani. Kumbe naenda napiga chai yangu kavu pap. Alafu ile 400 ikifika muda wa saa 5, saa 5:30 hivi nabeba begi langu, naenda barabarani pale napanda gari, sha daladala chuma inatua mpaka Sinza Vatican pale. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa hivyo. Yaani changamoto ambayo mimi nimekutana nayo ni natokea kwenye familia ya dini. Babangu mkubwa hasapoti kile kwa sababu sio vitu ambavyo hivi vinamvutia. Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa napata changamoto jinsi ya kusurvive. Nikifika huku kwenye mazoezi, nikishafanya mambo ya sanaa, uigizaji tumejifunza, jioni kila mtu anarudi kwao. Jinsi ya kurudi tena inabidi nianze kupiga done kwa wana. Naona 200 hapo.
So hapo Sinza ilikuwa ni nini exactly? Ilikuwa ni sehemu ya
Ilikuwa ni kundi la sanaa la mwigizaji anaitwa Tino.
Okay, Tino.
Tino. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunafanya pale. Kwa hivyo yani harakati zangu nyingi, ndio maana mimi na mapenzi sana na wanawake. Nakupa story moja. Wakati natoka nyumbani kuja kuanza mazoezi Sinza, jinsi ambavyo nilipata connection ya kujiunga na hilo kundi la sanaa ni kwamba kuna kazini yangu alikuwa anafanya kazi Kariakoo. Siku hiyo amechukua gazeti akawa anasoma, akaona pale kwamba Tino anatafuta wasanii hivi na hivi waigizaji, akanipigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Njoo njoo Kariakoo. Nikaenda Kariakoo. Nafika pale akanionyesha, akaniambia bwana msanii Tino anatafuta waigizaji, nenda huwezi jua. Mwenyezi Mungu anaweza kukubariki huko mambo yakawa fresh. Nikachukua namba ya simu pale iliyoandikwa kwenye gazeti, nikarudi nayo nyumbani. Nimehaha yani natetemeka, da, kwa hiyo nimpigie msanii, nitaweza kweli kuongea naye?
Star.
Basi sasa ile nilivyompigia simu nikaja huku akaniambia nije Sinza, nikaenda kuonana nao pale, kulikuwa kuna fomu. Fomu inatakiwa 10,000 kuchukua fomu pale. Jinsi ya ukifika pale inabidi ujiunge, kuna truck inabidi ununue truck, t-shirt nyeupe kwa ajili ya mazoezi. Hivyo vitu vyote nilikuwa sina kwa sababu hela nilikuwa sina, sina mchongo, niko nyumbani tu. Unajua mzee, kazi yangu mimi nikisikia adhana kuingia kupiga mswala, kurudi natulia nasubiri ugali wa mama.
Yeah.
Kwa hiyo issue zilikuwa hivyo. Sasa lakini kipindi hicho nilikuwa na mchumba, alikuwa anasoma college, na college ambayo alikuwa anasoma mimi pia nilikuwa nasoma pale.
Chumba karahisisha mambo.
Kwa hiyo ikabidi nimguse, nikamuongopea mamangu anaumwa. Mamangu anaumwa hivi na hivi, afu da, afu sina hela, afu hapa sijui hata nifanyeje. Mchumba akaniambia usijali, inahitajika bei gani? Nikamwambia kama 25 hivi. Mchumba akanitumia ile hela.
Ah.
Kunitumia ile hela, mimi ndo nikaenda kulipa fomu, nikanunua na truck Karume pale.
Anaitwa nani? Mpesha.
Binti mmoja hivi wa Kitanga alikuwa mzuri sana, anaitwa Mwanamvua.
Ah, Mwanamvua we.
Kitambo sana, sijui yuko wapi.
Mwanamvua yuko Tanga, yuko Dar sasa hivi.
Sijui alishaolewa, najua atakuwa ashaolewa
Sema Mwanamvua amechangia kwa asilimia kubwa sana kwenye mafanikio yako.
sana. Na mimi naheshimu sana kiukweli. Ndio maana mimi heshima yangu kwa wanawake si heshima ya kuigiza. Yaani mimi nawaheshimu kwa sababu da vitu vingi sana mimi wamenisaidia.
Ile real.
Kwa hiyo no, Nawaheshimu sana.
Sawa.
Yeah.
Sawa mwanangu. Da, big shout nyingi sana kwa mwanamvua, ametisha kinoma noma.
Sana bwana.
Lakini shout out nyingi pia ziende kwa washikaji zetu ambao wamezaliwa tarehe na siku kama leo mwanangu. Wanasherehekea birthday zao na washikaji wengi sana duniani. So leo kuna huyu hapa selector yetu ambaye leo anasherehekea birthday yake na tunakwenda kumuishi hivi sasa kama vile ambavyo inakuja. Anaenda kama Viva kutokea pande za Kigoma KG eh. Yeye mishi yake ni mfanya biashara, umeona eh? So mshikaji wetu amezaliwa leo kwa sababu pia tuko na dada mrembo humu ndani. Najua wewe unapenda kuimba wewe, si ndio? Nataka tumwimbie kidogo hapa happy birthday to you. Sitakuwa kama back vocal.
Kwa sauti ipi rafiki yangu?
Hiyo hiyo.
Haya. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oya, si naona kama hivyo rahisi tu ulikuwa unajiogopa.
Yeah.
Oya, bado tuko kwenye 5 Select na topic yetu ni starehe gani ambayo hata ulazimishwe vipi wewe huwezi kuifanya yani. Kabla tujaenda break, ngoja nimchomekee Hakimu hapa. Hivi kwenye zile starehe ambazo zipo, kuna starehe, kuna kufanya mapenzi, kuna starehe kunywa pombe, kuna nini zote. Ni starehe gani ambayo hata ulazimishwe vipi huwezi kuifanya?
Kuvuta bangi.
Hivi ile ni starehe?
Mwanangu naona ana enjoy, wananiambiaga da mwanangu wewe huwezi kuelewa. Sasa da ile ni starehe kwa sababu ni kama wana wanaopigia mitungi. Wenyewe starehe yao ni kwamba yeye anapiga mitungi, hapigi ya vitu vingine hivi, umeona bwana. Lakini ukimkuta huyu mwana anayepiga hivi vitu, mimi nao wanangu anapiga hivi vitu anakwambia mwanangu mimi mtungi mimi sigusi, lakini hapa mwanangu mimi sipigi vitu.
Kwa hiyo mtungi haugusi. Wanasemaga, lakini ni kweli, umeona anasema mtu ambaye hapigi mitungi atakuwa anapenda sana mapenzi.